Na zinapigwa pale kidogo. 1 2 1 2 wana test. Haya, twende kazi. Hey! Mwanangu, black belt ile. Hatari. We. Yan Kibadachi, Yan Shodan kata. Ndio mambo yenyewe. Hapa kati chemba kidevu pale hamna. Pale ni yan kata kacha. We. You kill my teacher, I kill you. Ha. Haya, Saidi Bwanga mara ya kwanza. Saidi Bwanga mara ya pili, namuona anakuja akiwa amebebwa juu juu. Mbele kuna watu wanapiga mikwala hapa hatari. Hey, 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 kamera, we. Hey, hatari. Anaweza kangoa kamera ile. Ile inaitwa wushu. Mambo ya karate nipo kidogo najua. Hatari. Anakuja amebebwa mabegani na watu wa Shotokan. Sio mchezo. Chuma hiki hapa. Yule aliyembeba mwenyewe mtu. Anatoka jasho yule kama anagunia mabegani. Sio mchezo. Hatari. Sema tu na Saidi usimfanyie mwenzako ubaya, akakubeba basi nenda ujiachie hapo juu. Atakuuaga. Twenzetu, mzani umekuja mbele, anaambiwa Saula, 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 toa kofia, toa nini tukuone. Saidi Mkola. Sasa kanzu, kuvua kanzu nataka nafasi taratibu. Alafu kanzu vipi tuko salama lakini maana si kwa kanzu ndio ndo. Kaja ikawa balaa hapa tena. Tuko vizuri. Kumbe nilijua umevaa msuli ndani, kumbe kuna kipesi. Haya, tunaenda kwenye mzani pale. Anaanza kwanza kupima mwenzake. Hey, anapewa vua sando. Anapanda kwenye mzani pale ki. Hey, anaangalia mzani. Mzani anaangalia pale. Safi. Anakuja mwenzake naye. Bado kidogo, bado hajakaa vizuri. Haya. Mzani unawekwa vizuri kwanza. Haya, panda hapo. Chini. Aingia pale, angalia kilo zake. Nyanyua mkono juu vizuri. Anaandikwa kilo pale vizuri. Tulia, tulia, usipepesuke. Tayari. Ngapi hizo?
61.9.
Asante. Mpinzani wake naye anapanda pale. Ana ngapi naye?
61.9.
Hawa wamefanana kama mapacha wote 61.9 kwa mantiki hiyo. Bauti hii ipo haipo?
Bauti ipo.
Asante, njoni mbele mtazamane, face off tuone kama mko tayari kupambana siku ya kesho. Wanaangaliana kwanza.
La ilaha illallah, Allahu akbar. Tumeshaongea maneno mengi, ila kauli mbiu yangu tu ni piga jitu, uwa jitu, ni damu tu ndio itakayojieleza. Tusonge. Anatetemeka mpinzani, anatetemeka.
Hey. Haya, amesema maneno mimi kurudia siwezi. Haya, wananyanyua mikono juu na promota kuonyesha pambano lipo. Makofi mengi sana kwao. Shughuli hiyo siku ya kesho hatari sana. Asante, mnaweza mkashuka hivi sasa. Hey, leo wafungwa wanatoka wapi? Gereza gani hili? Hatari. Haya, ngoda kwako
Dhidi ya Mkola. Saidi wawili, hii dabi ya Dar Boxing, lakini ni dabi ya Saidi. Tutaona Saidi nani ambaye atakuwa mwamba usiku wa kesho kwenye Dar Boxing Derby. Ni dabi ndani ya dabi, wakati ni Dar Boxing Derby, lakini kuna dabi ya Saidi dhidi ya Saidi. Huyu mmoja anasema kwamba piga jitu huwa jitu. Hii nayo staili ya namna gani hii? Mara ya pili naona wafungwa.
Bwana, naambiwa hili gereza la Mabibo hili sio mchezo.
Wenye simu mnatuzingua sana, wenye simu. Sisi tuna yani mnatuzingua. Hiyo sio kazi.
Oscar Richard akiwa anaingia katika mtindo wa wafungwa.
Kama vipi mpeni material.
Niwakumbushe tu kwamba tiketi zinapatikana hapa hapa. Nunua tiketi zako mapema, uchukue tiketi yako safi. Sasa kwenye stage namleta kwenu Tony Rashid akiwa anapambana na Oscar Richard Duge. Tony Rashid na Oscar Richard Duge, ambapo Oscar naona tena ameingia akiwa kama mfungwa. Sema tu wazee wa lupango, funguo za nini za pingu wamekumbuka? Maana mtu anaweza kuwa ana pingu alafu funguo wamesahau. Sasa sio atapigana kama analima kesho mjui.
Dhidi ya Njuju, Oscar Richard dhidi ya Tom Rashid ndio bout ambayo muda huu mabondia wanakwenda kupima uzito, na tayari Oscar Richard kama ambavyo unamtazama hapo akiwa amewasili kujiandaa kupanda kwenye stage kwenda kutimiza takwa la msingi la mchezo wa boxing, upimaji wa uzito siku moja kabla ya event husika. Na huyo ni Oscar ambaye unamshuhudia hapo akiwa na minyororo ambayo amefungwa kuanzia juu kwenye shingo mpaka chini. Atatuambia hiki ambacho Oscar anakionyesha hapa kina maana gani dhidi ya AK47. Ni Njuju dhidi ya AK47.
Haya, kwenye stage namleta kwenu Oscar Richard Duge. Mabunduki tena. Hatari, sio mchezo. Oscar Richard Duge kashafika kwenye ulingo. Sasa nampandisha kwenye stage, sio mwingine bali ni Tony Rashid. Tony Rashid kwenye stage.
Mwenye fupi kama peperusha juu, si umeshindwa kutimua kwa miguu. Nitimulie fupi kama peperusha juu, si umeshindwa kutimua kwa miguu. Nitimulie fupi kama peperusha juu, si umeshindwa kutimua kwa miguu. Nitimulie fupi kama peperusha juu, si umeshindwa kutimua kwa miguu. Juu, juu, juu kati, juu, juu, juu kati mwanangu juu.
Tony Rashid. Tony Rashid kwa mara ya kwanza. Tony Rashid kwa mara ya pili. Tony Rashid kwa mara ya tatu. Tony Rashid anahitajika kwenye stage hivi sasa.
Juu kati mwanangu anakuja.
Kwako Aidan, wakati tukimsubiria Tony. Okay.
Naam, wasiwasi Mwabulambo kijiti nimekipokea nikiwa na mwenzangu hapa Alwatan Ramazan Ngoda Ngoda. Bila shaka umeshuhudia size tofauti tofauti ambazo mabondia wametumia so far kwenye zoezi la upimaji wa uzito. Hii ambayo imekuvutia sana
Mimi binafsi ni muumini wa ubunifu, yani ni mtu ambaye napenda sana ubunifu, na watu wanapokuwa wabunifu katika jambo fulani huwa navutiwa sana. Sasa nilikwambia kwamba moja kati ya watu ambao nasubiri wataingiaje kwenye hii weigh ni Oscar Richard, na nilikwambia last time kumuona alikuwa amekuja kwa namna fulani hivi kama mwanafunzi akiwa amevaa uniform. Sasa hii amekuja kama mfungwa.
ilikuwa ni dhidi ya Sabelo Ngebia, na kama nitakuwa sijakosea.
Exactly, na alikuja kwa staili hiyo ya kama mwanafunzi. Sasa this time around naona amekuja akiwa na minyororo na uniform za mfungwa. Ngoja tuone na Tony Rashid atakujaje AK47 dhidi ya Njuju. Ni moja kati ya mapambano ambayo yanavutia na yanaongeza shauku ya kuelekea kwenye usiku wa Dar Boxing Derby. Mikono kichwani, yani mwendo wa mateka.
Yeah, asante sana Aidan na Ngoda. Tuko vizuri kabisa. Nikiangalia kwenye stage tayari ni naye mfungwa nambari ngapi? Hii 50 na 25 271 000 ziko tatu. Sio mwingine ni Oscar Richard Duke. Cheki na mtu anapingu, mikono imevimba tayari kwa kuchapa mwenzake. Na sasa namleta kwenye stage, sio mwingine bali ni Tony Rashid. Tony Rashid kwa mara ya kwanza. Tony Rashid, popote ulipo, njoo upime uzito. Wanaahidi hawatakupeleka Lupango, wanataka tu upime uzito na wewe, hawana shida nyingine. Hawakuchukui mzembe kama wafungwa wengine, wanakuachia wewe huru uondoke, kesho uje upambane vizuri. Tony Rashid kwa mara nyingine tena. Usiogope, hizi bunduki hawatazitumia, ni kwa ajili ya ulinzi wa Oscar, sio kwa ajili yako. Tony huyo naye anakuja akiwa amebeba mabegani. Nikimwona yuko pembeni na kocha wake Amoma. Basi ukiona hivyo ujue shughuli imekuiva. Hatari. Huyo anasemaje hao? Ndio anamtosa ye. Hatari, anakaribishwa. Haya, Tony unakaribishwa na wimbo huo. Sio mchezo. Wanasema timwali. Ndio wanavyokuita Tony huko. Tuone shughuli itakuwaje.